Mzazi, leo nina ujumbe juu yako. Acha kubagua watoto, acha kupendelea watoto, wasaidie wote, sawa? Wape sapoti wote. Sasa kuna baadhi ya wazazi wanafikiri mtoto anayefanya vizuri darasani ndio wanawekeza nguvu kwao, kwamba huyu atakuwa mkombozi wa familia. Si kweli. Vinginevyo tusingeona wasomi wakiajiriwa na watu ambao sio wasomi. Sasa huyu ambaye hafanyi vizuri darasani unamuita mjinga, mpumbavu. Hapana. Kila mtoto amezaliwa na kipaji chake. Mungu ameweka vipaji kwa watoto. Hata huyu ambaye hafanyi vizuri darasani huwezi ukajua atakuwa nani baadaye. Pengine ni bilionea ajaye. Alafu leo unamtukana, leo unamdharau. Wasaidie watoto wote, wape sapoti wote, watie moyo wote. Huwezi ukajua nani atakayekuja kusaidia baadaye wewe. Hata huyu ambaye leo unaona ni msomi sana, anafanya vizuri darasani, unaweza ukashangaa kwenye maisha akafeli au asikusaidie kabisa, na akaja kukusaidia huyu mwingine ambaye ulikuwa unamdharau. Kwa hiyo mimi nina ujumbe kwako ndugu mzazi kwamba wasaidie watoto wote, wekeza nguvu zako zote kwa watoto wako wote, kwa sababu hujui nani atakayekuja kuwa msaada kwako au kwa watu wengine. Timiza wajibu wako kwa kuwalea watoto wote, usipendelee watoto mzazi. Mimi nakwambia ukweli. Waswahili walisema kwamba usimdharau mtu usiyemjua, na kufeli mtihani sio kufeli maisha. Hizi kauli chunga mzazi, sawa, na uzifanyie kazi na utawasaidia watoto wako, na hata wao watoto baki, nimekwambia wasaidie, watie. Uwezo ukajua pengine mtu mwingine anafikiri watoto wake tu ndio watamsaidia baadaye. Unaweza ukashangaa wazazi wangapi wametupwa na watoto wao, lakini watu baki wamekuja kuwasaidia. Kwa hiyo wape sapoti wote, wasaidie. Asante na Mungu akubariki.